Yes, tuko na Dominic Salamba. Sasa tunakwenda kutazama mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba na Jwaneng. Huu ni mchezo ambao Wekundu wa Msimbazi Simba nao wanahitaji matokeo kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri kweli kweli kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu wa mwaka 2023 2024. Dominic Salamba ni mchambuzi wa mpira wa miguu. Atatuambia yeye kwa jinsi ambavyo anakitazama kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, Watanzania tuwe na matumaini kiasi gani kuelekea kwenye huo mchezo? Dominic Salamba, Jwaneng Galaxy wao wameanza vizuri, wamemtandika pala Wydad nyumbani kwake bao 1-0. Anakwenda nyumbani sasa, alipiga ugenini, sasa hivi anakwenda nyumbani. Mnyama anakwenda kule ugenini. Benchikha kibarua chake cha kwanza hiki anakwenda kukutana nacho. Ni mchezo wa aina gani tukiwatazama wapinzani hawa wa Wekundu wa Msimbazi Simba?
Ni mechi ngumu kwa sababu niliangalia mechi ya Galaxy na Wydad. Of course ni mechi ambayo Galaxy walishinda si kwa sababu walikuwa bora, lakini walishinda kwa sababu walikuwa wana discipline ya hali ya juu. Yaani walikuwa na nidhamu ya hali ya juu sana ya kuweza kulinda maeneo yao ambayo ni hatarishi. Ukiangalia timu ambayo muda mwingi wa mchezo walikuwa wanakaa kwenye eneo lao, walipunguza makosa, wakaweza ku slow down tempo ya mchezo, mchezo ukawa na tempo ya chini, wakakaba kwa usahihi, na nafasi moja ambayo waliipata wakaweza kuitumia. Kwa hiyo ni mechi ambayo walishinda katika mazingira ambayo kama ambacho kilikuwa kimewabeba kilikuwa ni discipline ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo katika mechi ya nyumbani unaweza ukaenda kuwaona ni timu nyingine tofauti, kwa sababu ukiwa unalinda unakuwa na shape nyingine. Kuna baadhi ya maeneo yako, madhaifu yako hayawezi kuonekana kwa sababu kuna baadhi ya watu hawatakimbia eneo kubwa. Kwa mfano beki za pembeni utawaambia msipande mwisho ni katikati ya uwanja, utawaambia kikingo namba 6 asisogee sana muda wote, hakikisha kwamba anakuwa karibu na walinzi wake wakati, utamwambia namba 8 au anakaa chini kumsaidia namba 6. Kwa hiyo timu inakuwa yote ipo kwenye eneo moja, kwa hiyo sio rahisi kuweza kuona madhaifu ya mtu mmoja mmoja na kama timu. Lakini ukienda kufunguka, maana yake ndipo unaweza ukaona mianya ya timu inavuja sehemu gani, pengine beki zao haziko za katikati, pengine zina madhaifu, beki za pembeni. Kwa hiyo mechi ya kwanza haiwezi kuwa kipimo sahihi kwa mechi dhidi ya Simba. Ile mechi walienda na mentality ya kuzuia, wakafanikiwa kuzuia vizuri na wakapata goli moja. Mechi ya pili wako nyumbani wanatamani waje kufunguka, sababu ndio sehemu pekee ambayo unaweza kwenda kuonyesha makucha yako. Sasa hapa ndiko tutakwenda kuona uwezo wao halisi kwamba Galaxy katika msimu huu ni timu ya namna gani. Je, inaweza kucheza katika mazingira yote? Kwa mazingira ya kuzuia tunawapa tiki. Kama ingekuwa ni mechi ya kwenda kuzuia, ningesema kesho tena wana asilimia 90 za kupata alama moja, kwa maana kwamba ni ngumu kuweza kuwafunga wakiamua kuzuia. Lakini kama wanakwenda kucheza, ndiko tutakwenda kuangalia sasa wana kitu gani kipya ambako watakwenda kupishana na Simba ambao tayari amepoteza alama 2, ni mechi ya away. Kwa hiyo bado na kwa ukakasi, lakini ni mechi ambayo kwa sababu siku zote najua kama unataka kuzungumza soka la Afrika, aliye nyumbani anapewa advantage na wao tayari wana morali, wametoka kuchukua alama 3 za ugenini, alama ambazo kama watafanikiwa kuchukua alama zote za nyumbani, maana yake tayari unakuwa ushajihakikishia kufuzu, kwa sababu ili uweze kufuzu walau kusanye alama 10, na katika 10 hizi alama 9 uchukue nyumbani. Kwa hiyo changamoto inakuwa kwa timu nyingi ni kwenda kutafuta alama 1, 2 au 3 za kuzichukua away. Kwa hiyo wao tayari kile kibarua cha away washakivunja tayari. Tayari wamechukua alama 3. Kwa hiyo watabidi wapambane kuangania hizi 9 ambazo kuna Simba yuko pale, kuna Aseki, kuna huyo tena Wydad nyumbani. Kwa hiyo wakifanikisha, maana yake wanaweza kuwa na uhakika wa kuwa na alama 12 ambazo haziwazuii kabisa kuingia kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kama kibarua Simba katika zile alama 9 tayari kapunguza alama ngapi? Alama 2. Kwa hiyo inamlazimu atafute sehemu pa kwenda kucompensate hizo alama 2 kwanza, aidha kwa kutoka sare au kuweza kushinda kabisa na sio kupoteza, ili afidie gap la alama 7 ambazo angeweza kuzichukua wapi? Nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo ambao kila mmoja anataka apate matokeo, huku Simba akiamini kwamba katika mara ya mwisho walipokutana walifanikiwa kugawana, kila mmoja alishinda away. Simba alishinda 2-0 ugenini na wale Kangajuani wakaja kushinda goli 3-1 ugenini. Kwa hiyo wote walishinda away. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ngumu, lakini kwa maana ya experience ambayo wanayo Simba, kwa maana ya kile ambacho wamefanya katika karibuni, unamuona Simba kwamba kama ataamua kwenda kubadilika na kucheza kwa nguvu, anaweza kutengeneza kitu katika mechi ya away.
Ndio Dominic Salamba, baada ya mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba na ASEC Mimosas, kuna mengi tuliyasikia, lakini kitu ambacho kilifanya tujiulize maswali mengi ni kauli ya nahodha. Hapana, ni kauli ya Kitasa, ukuta wa Yeriko, Che Malone. Kuna maneno aliongea mpaka sisi tukasema bwana imekuwaje? Baada ile game tulimnukuu akizungumza na waandishi wa habari, Che Malone alisema kwamba Simba sasa hivi imekosa fitness. Mchezaji alikiri bana kwamba tumekosa fitness na jambo la kushambulia Limekuwa ni jambo la timu nzima, lakini tunaposhambuliwa imekuwa ni kazi yetu sisi walinzi, ndio jambo linalotukosti, lakini tutakaa tu sawa bana.
Ni walinzi.
Hiyo kauli kidogo kama vile ilifanya watu wajiulize maswali mengi. Inakuwaje kwa timu kubwa kama hivi tunakuja kusikia mambo kama haya? Na maana walikuwa wayaoni mpaka leo Che Malone anakuja kuzungumza mbele ya waandishi kwamba timu yao imekosa fitness. Timu inaposhambulia wote wanageuka kuwa washambuliaji, lakini inaposhambuliwa wachezaji wanakata, mabeki sasa ndio inakuwa kazi yao mama kuzuia. Hii kauli imekaaje? Lakini pia nataka kufahamu ujio wa Benchikha kwa hizi siku chache zilizotosha anaweza akaipa Simba hiyo fitness ya kwenda kupambana na Jwaneng?
Kwanza nafikiri hiki kitu ambacho alikizungumza ni kitu ambacho tushakizungumza mimi na wewe muda mrefu sana kwamba Simba timu yao inakosa uwiano sahihi.
Yes.
Na haijaanza leo au jana. Wana enjoy zaidi kucheza mpira, lakini wana struggle na wanachukia kutafuta mpira.
Yeah.
Kwa hiyo timu yao imekuwa inapenda tu kushambulia lakini haipendi kutafuta mpira, na inawezekana ikawa vitu viwili au vitatu.
Ndio.
Jambo la kwanza inawezekana ikawa ni mfumo wanaotumia. Jambo la pili inawezekana kuangalia ni fitness kwa maana ya wachezaji kwamba je, fitness yao imekaaje.
Okay.
Jambo la tatu inaweza ikawa ni hata age wise, kwamba ukawa na watu ambao wako fiti lakini ufiti wao hauwezi kuwapeleka beyond ya kile ambacho wanaweza wakakiofa. Yaani leo hii Ronaldo akiwa fit hawezi kuwa ana ufiti kama ambao anao Haaland, lakini wote wako fit. Yaani atatrain kwa level yake ya juu kabisa, ndio, lakini na under kipenzi ya juu kila mmoja atakwenda yuko fiti, lakini kila mmoja atakwenda kutoa kitu tofauti na mwenzake.
Yes.
Kwa ukiangalia, mimi nikiangalia namba ya wachezaji wao wengi, age yao imesogea na inaweza kuwa na watu, lakini pia ukiangalia timu imekuwa inapata shida kwenye kurudi kwa sababu hawana ufiti wa, yaani hawana uwiano wa fitness. Na hiyo kinachokizungumza ni kweli, ukiangalia kweli Simba ikishambulia unaona wanaenda in numbers, lakini wanaponyang'anywa mpira idadi kubwa inakuwa iko juu na kushindwa kurudi kuja kudili na majukumu mengine ya kulinzi. Kwa ni kitu ambacho kipo, lakini kwa upande wa Benchikha, yaani kitu pekee ambacho anaweza kaenda kuongeza kwa muda huu yaani kitaalamu na kiufundi labda ni morali ya wachezaji.
Okay.
Lakini hakuna kitu kile ambacho anaweza kwenda kukakiadi ndani ya siku mbili au ndani ya wiki moja kwenye mpira wa miguu, iko kitu hakipo. Lakini kwa sababu ni mwalimu mpya amekuja kwenye timu, kila mtu anaona kwamba ana iko chance ya kuweza kupata nafasi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wako bench ni wakati watakwenda kujitoa ili mwalimu nao aweze kuwaona kwa sababu ni mwalimu mpya, na wale ambao walikuwa wanaanza pengine walikuwa wamejitengenezea yani kwamba mimi nitakuwa naanza tu kila siku kwa sababu mwalimu ananikubali, mwalimu hayupo, kwa na wao itabidi uende kujitoa ili kuprove kwa mwalimu mpya kwamba tulikuwa tunastahili kuanza kwenye first 11. Kwa hiyo iko ndiko ambacho kitakwenda kubadilisha na kujikuta inakwenda kutokoa, yani kwenda kutokea ile competition ya asili kwamba kila mmoja anakwenda kupambana na kuongeza nishati yake ya kupambana ili aweze kumconvince mwalimu aweze kuwa kwenye chaguo la kwanza. Iko ndio kitu pekee ambacho anaweza kwenda kuongeza mwalimu mpya kwa siku hizi, lakini vitu vingine vyote vitakwenda kwa kama vilivyo.
Kwa kumalizia, nani unampa nafasi kubwa kati ya Jwaneng pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kutazama vikosi vya timu zote mbili?
Nikibezi kwenye mechi za mwisho ambazo wamecheza, nikiangalia utimamu, utayari na uwajibikaji na aina ya wanavyocheza, nafikiri Jwaneng nampa 55% na Simba nampa 45% za kuweza kupata matokeo kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye siku za karibuni.
Sawa, mimi nataka tumalize kabisa kwa kutazama Betika na Salamba. Mengi yanazungumzwa, lakini watu wanaendelea kuchota mipesa, kuchota mihela, kuchota mitee. Mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Weekend hii imekuwa ya kibabe, hasa hapa nyumbani, Simba na Yanga siku moja wanakwenda kukiwasha kweli kweli. Mambo yamekaaje bwana? Na ili tufaidike nini tufanye? Maana maswali yamekuwa mengi kweli kweli, comments zimekuwa nyingi kweli kweli. Inaonekana siku hizi Dominic Salamba kama vile umetuteka watu ambao tumekuwa wabobezi sana kwenye hii kazi ya kubeti.
Kwanza nimeenda kuambia tu kwamba kama kuna mtu ambaye hajawahi kula kabisa, maana kuna watu wengi wanambia mimi toka nimeanza na mwaka sijawahi kula, basi kama kuna siku ya kutujaribu iwe ni siku ya kesho Jumamosi.
Yeah. Okay.
Kama kuna mtu hajawahi kula kabisa, yani hajawahi kula kabisa toka amezaliwa, hajawahi kula au kushinda kwenye beti, basi kama kuna kitu kujaribu ni siku ya kesho, kwa sababu hapa katikati watu wengi ambao si watu wa mpira unakuta wanazikimbia mechi kwa sababu ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano pa mechi chache, lakini weekend pa mechi nyingi. Kwa hiyo kesho ndio siku ambayo tunakwenda kutoa zawadi kwa Watanzania. Kwa maana kila ambaye atakwenda kudina sisi kesho lazima aweze kwenda kupokea kwa kile ambacho amekiweka.
Okay.
Lakini kitu cha pili ambacho nakwenda kuambia kwamba wateja wetu wengi kutoka Zimbabwe, Nigeria na sehemu nyingine walikuwa na malalamiko kwamba bwana, mnatutenga, hatuwezi kulipia.
Ndio.
Wengine wa Tanzania wako South Africa, anataka kulipia.
Ndio.
Tukasikia kilio chao, kwa hiyo tunakuja kuzindua application mpya ambayo itakuwa ni ya Salamba TV, Jambika na Salamba. Soon itakwenda, tutawaambia ni lini inakwenda kuzindua, ambayo itakuja kutibu matatizo yote. Kwa hiyo mtu ukiwa Marekani, ukiwa wapi, unaweza kulipia in terms of dollars na bado ukapata huduma yako popote pale ulipo, na itakwenda kuwa na fursa nyingi mpya. Itakwenda kutoa wigo wa kuwa na mechi zaidi, yani utakwenda kujichagulia mechi kadi utakavyo. Itakuwa ni zaidi ya mechi 40 50 kwenye poti ziko pale, ni wewe tu kwenda kuchagua unataka mechi ngapi, odds zaidi ya 100. Kwa hiyo tunakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya hii sekta na kutaka lengo letu kila mmoja aweze kunufaika na aweze kupata hizi pesa ambazo zipo tumeletewa kwa ajili yetu. Lakini kubwa cha kufanya siku ya kesho ndio siku ya kwenda kupata pesa. Cha kufanya tu usisite, endelea kuungana na sisi kwa kupitia kwenye peji zetu ya Dominic Salamba Instagram, nenda YouTube Salamba TV, lakini pia nenda Instagram na Twitter pale kwa Dominic Salamba 1 utatupata. Wewe ambao ulikuwa na mashaka unafanyaje, uwezi kulipia, cha kufanya nenda piga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then ingiza namba 610 251 28. Badala pale utaingiza kiasi, kama ni kwa siku unataka kujibu kwa buku shilingi 1000 kwa siku, kwa wiki shilingi 5000, kwa mwezi shilingi 15,000 na VIP kwa shilingi 30,000. Kwa kufanya hivyo utakuwa umekaa katika nafasi nzuri. Usubirie tu kupokea ujumbe kwenye simu yako. Ukipewa jamvi lako, na cha kufanya ukipewa jamvi ni kwenda kuchagua. Kwa jamvi la siku lina mechi 15 ambazo toka tumeanza hatujawahi kukosa chini ya mechi 13. Kwa hiyo piga utakapopiga. Kwa hiyo katika 15 tumekurahisishia kazi, tunaweza kukupatia mechi 13. Yaani hii hapa ni piga ua. Yaani hii hapa ni imekaa pale. Kwa hiyo zile zingine unaweza kwenda kuchagua. Lakini jamvi la VIP hii inakuwa inabadilika. Tuna odds 2, 4 na 10 ambazo hizi mbili ni kama kula. Kama leo hii tena kuna odds zangu mbili, natia mzigo wangu kama kawaida, kesho asubuhi makoto yangu yako pale pale. Sipendi kupost mikeka yangu sababu najua kwamba kutakuwa kuna mikopo mingi sana. Ikitokea kutaka kuwatongwa karibu, najua wakina Diego, wakina Alimido, ni watu ambao nikishapiga tu basi simu zao hazikomi kuja kwangu. Kwa hiyo napenda kufanya vitu vyangu vya siri ili niendelee kula mwenyewe.
Nilimuuliza Diego swali moja hivi lakini alishindwa kunijibu, lakini nikasema wacha nitakutana na Dominic Salamba nimuulize hili swali. Kuna wakati nilikuuliza Salamba, ulishindwa kunijibu vizuri, ukapepesa macho na mimi nikakuacha. Mimi leo nataka nijue makampuni ya kubeti yamekuwa mengi sana haya ambayo watu wanaweka odds, watu wanabeti, lakini mengi yamekuwa kama vile akiwafelisha wabetiji. Mimi nataka nijue kwa nini mtu ashawishike abeti na Salamba na si kampuni nyingine. Dominic Salamba, nyinyi mna nini special? Tunataka tujue hili na sisi tuendelee kushawishika zaidi.
Tuna formula. Tuna formula. Unajua hata wale ambao wanatengeneza soda. Yaani leo hii ukienda kutaka kutengeneza labda Pepsi, yani kama hizi Coke, hizi yani Coke fruits, hizi flavors, kama hiyo ni Coca-Cola cola gani, ukienda kuna watu ambao wanamiliki zile formula. Kwa na wewe unapewa formula yako. Ndio maana ukiangalia ile ladha ambayo inapatikana kwenye Coca tofauti na kwenye Pepsi, tofauti kwenye Azam Cola, tofauti kwenye Sweet Chicken Cola, kila moja na ladha yake. Sababu ukienda unapewa formula yako binafsi unapewa. Kwa hiyo na sisi tuna kodi, tuna formula ambayo tuko nayo, ambayo tunayo sisi tu, ambayo tunayo. Na watajaribu, watu wanakujaga weekend wanaibuka, anaweka mechi zake 4 5 anapata, anawadanganya watu kwenye Instagram anafanya. Sisi ni siku hadi siku. Ndio watu pekee ambao tuna percentage ya ile winning rate ni ya hali ya juu kuliko mtu mwingine yoyote, na ndio watu ambao tunayasumbua sana makampuni ya kubeti kwa sababu wanapigwa sana kwa sababu yetu, ingawaje hawasemi, na tunaendelea kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo sisi tuna kodi, tuna formula ambayo ipo na itaendelea kuwepo, na zaidi zaidi tunakwenda kuiboresha. Soon tutaenda kutoa correct score. Yaani tutakwenda kutoa correct score. Kwa mechi ya leo ni goli 2-1, na ndio hivyo hivyo ndio tunakoendea sasa hizi. Kwa hiyo watu waendelee kuwa na sisi, waendelee kutuamini, mambo mengi mazuri yanakuja kwa sababu sio kitu ambacho kimeibuka, ni kitu ambacho kipo kiutaratibu, lakini pia kinafuata formula za kimataifa za kuweza kutengeneza odds.
Ndio, kila kitu kizuri huwa kina formula zake, na sio mtu tu umeamka zako, umekula makande yako, umeshiba, umeweka odds zako, watu wa beti. Hapana. Dominic Salamba amekupa siri hiyo. Kwa nini washindi wengi wanatokea Betika na Salamba? Ni kwa sababu ya formula ambazo zimeandaliwa na timu nzima ya Dominic Salamba kwenye kuhakikisha wewe unapata kile kilichokuwa bora zaidi. Endelea kupigwa, siku ukigundua kwamba huku nilipo sio, basi utaungana na Dominic Salamba ili uendelee kubetika na mikeka mizuri kutoka kwake Dominic Salamba. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no blah blah. Nyuma ya kamera Brother James, tulikuwa naye Dominic Salamba. Ni mwamba kweli kweli. Kwa heri.